Msimu wetu wa pili wa A Motivational Diary, maarifa yako mulika maisha. Episodi hii inaweza ikawa ni msaada kwa watu wengi sana, na ikawa ni episodi ambayo ikaenda kubadilisha maisha ama mitazamo ya watu. Leo hii naenda kuzungumzia kuhusu tatizo na ni namna gani ambavyo unaweza ukatatua tatizo. Mtu anakuwa na mawazo mengi sana. Leo hii ulimuona katika muonekano huu, ila kutokana na kuwa na mawazo mengi, kutokana na kwamba yale mawazo yamesababishwa na matatizo ambayo yanamkumba, mtu anabadilika hadi muonekano, kwa sababu hata akili yake inakuwa inafanya kazi zaidi ya vile ambavyo inafanya kazi kwa kawaida. Hivyo tunasema overstressed situations. Matatizo yanawafanya watu wakate tamaa. Matatizo leo hii yanawafanya watu wajione wao sio watu wa muhimu tena katika dunia hii. Hivyo ukiruhusu hisia zako za mwili zikuambie kwamba wewe sio mtu tena kutokana na tatizo hilo linalokumba, hutoendelea. Tuwe pamoja katika hatua hizi 6 ambazo naamini ukizitumia unaweza ukatatua tatizo lako kwa asilimia kubwa sana na ukabadilisha maisha yako. Hatua ya kwanza, kabla hujafuata hatua hizi, hakikisha unakaa chini, unakuwa na sehemu ya kunoti pembeni. Ndivyo unaanza kufuatisha hatua hizi. Hatua ya kwanza, hebu kwanza tambua mazingira yaliyokufanya uweze kupata tatizo hilo. Je, unadhani tatizo la wewe kukosa kazi, mazingira yaliyosababisha ni kwamba sehemu zote ambazo umeenda kuomba kazi nafasi zimejaa? Tambua kwanza kipi, nini tatizo. Je, tatizo la wewe kudaiwa benki linaendana kwamba biashara ambayo ulitegemea kuletea faida ukalipe deni hilo, basi mambo yameenda tofauti. Lakini pia unadhani kwamba watu wanavyokusema, watu wanavyokusengenya, marafiki zako wanavyokuwa hawakupendi, wanakufanyia vibwanga kila siku, unadhani tatizo ni wewe mwenyewe kwamba hauishi na watu vizuri au hauwaheshimu ndio maana wanakufanyia hivyo, au wao tu ni kwa sababu ni wakorofi ndipo wanakufanyia hivyo? Tambua ni nini kinachokufanya uweze kupata tatizo hilo. Lakini hatua ya pili, baada ya kujua sasa mazingira au kitu gani ambacho kinasababisha tatizo lako, jua sasa kitu kingine au mazingira mengine ambayo unahisi yanaweza kukusaidia kutatua tatizo lako. Tatizo la wewe kukosa kazi baada ya kujua kwamba nafasi zimejaa katika ofisi fulani, au tatizo la mimi kuwa labda nadaiwa benki kiasi kwamba nashindwa sasa kwamba kujua tatizo la wewe kutopata faida katika biashara ili kulipa lile deni benki, kwamba je, sasa ni mazingira gani ambayo au kitu gani ambacho unaweza kukitumia ili kuweza kusolve tatizo hilo, kwa sababu inakuletea stress. Kwa mfano, mimi nimekosa kazi, si ndio? So mimi nahisi mazingira ya kuwatumia watu kunitafutia connections yanaweza kanisaidia. Hiyo ni hatua ya pili. Fikiria. Hatua ya tatu, suluhisho zote zile ziorozeshe. Orozesha suluhisho zote ambazo unahisi zinaweza kukusaidia kutatua tatizo lako. Analyze the solutions. Hiyo ni hatua ya tatu. Noti pembeni. Unadhani tatizo la wewe watu kila siku kukosesha amani, kukusema kwa watu wengine, kukusema katika jamii, kukuchafua, unadhani kwamba suluhisho ni wewe kuwafata? Una confidence ya kuwafata na kuwaambia ukweli, ndugu zangu, mnalofanya sio jambo sahihi, silipendi. Una hiyo confidence, unaweka pembeni. Lakini je, unadhani kwamba hawa watu kuwanyamazia kimya na kutowajibu chochote, unadhani kinaweza kikasaidia? Andika pembeni. Je, unadhani Wewe kuepukana na hao watu, kuwafuta kabisa katika maisha yako, usiwajue tena na wala wasikuzoee tena, na wala wewe usahau kama ulikuwa na watu hao katika maisha. Je, unadhani hiyo inaweza ikasaidia? Andika pembeni, huo ni mfano tu. Andika solution zako ambazo unahisi zinaweza kukusaidia wewe kutatua tatizo lako.